Timu ya mwisho ambayo ilishiriki michuano hii ya shirikisho barani Afrika ilifika hatua ya fainali ambaye ni Young Africans.
Yeah, Young Africans.
Kwa hiyo Simba nadhani inabidi wawe na mwendelezo kama taifa kwamba sisi ukituleta hapa basi tunafika hatua ya fainali. Though nilimsikiliza Azam jana, Ahmed kupitia Azam jana kwenye mshike mshike anasema ilikuwa fluke ile. Sisi hatutaki kwenda katika njia zao, lakini tayari
Fluke kufanyaje?
Yaani Yanga kufika hatua ya
kufika kule, kufika
Finali.
fainali.
fainali, yeye ndo kasema hivyo
Wao hawato fluke, sio?
kupitia mshike mshike jana alipomsikiliza.
Hata akifika fainali msimuni fluke kwake.
Yeah.
Hajaifanya consistently. It's not there.
Okay.
Umeelewa? Na ndio maana pia kurudia ni ngumu.
Yeah.
Na ndio maana pia ilichukua miaka mingi sisi kuanza kusema tulivuka hatua hii. Sawa.
Na ndio maana
Yeah.
Wewe unadhani kwa nini saizi Simba kufika robo fainali haambiwi kama ni fluke? It's not a fluke.
kwa sababu kafika mara nyingi.
Kwa Simba kufika robo. Kashafika sana hapa miaka ya hivi karibuni.
Ndio.
Amekuwa akirudia kila anaposhiriki michuano ya kimataifa. Mara ya mwisho Simba kutoka group stage ni mwaka gani? Akiingia yuko kota.
Niko
Yaani akiingia yupo kota. Kwa hiyo huwezi kusema tena ni fluke. Yaani hiyo ishakuwa ni tabia.
Tabia.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yeye kutoka hapo kwenda huko itakuwa fluke.
Sema Yanga wakati wanaenda fainali hawakwenda kwa kuflop.
na
Namuelewa anachoongea kwamba kwa mwaka huo walikuwa bora.
Hawakwenda kwa kuflop. Yeah.
Walikuwa bora.
Lakini nadhani maana yake yeye kusema ilikuwa ni fluke kwa sababu ni msimu ambao nyinyi mlikuwa bora mkakutana na michuano kidogo ilikuwa katika namna fulani, na ndio maana kwenye huo ubora msimu uliofuata mmeshindwa kurudia kile mlichokifenyeje, mlichokifanya.
Japo mimi kauli yake nilichukua ni kama kauli ya kejeli tu.
nilichokifanya kwenye Champions League.
Ilikuwa ni competition tofauti.
Yeah, competition tofauti na kuelewa, lakini yeye maana yake ana generalize. Sisi huwaga tuna generalize michuano ya kimataifa,
Yeah.
Ndio.
either ni CAF either ni shirikisho.
Lakini yani quality yake ni tofauti vibaya, yani ni tofauti kabisa
Tofauti kabisa.
Shirikisho
kabisa.
Nakuelewa.
Kiufupi,
Yani
na Champions League.
Yani ni tofauti
kwa mfano
Gap lake
sana.
Kiufupi ni kwamba
kwa gap kubwa sana.
Kubwa,
gap lipo kubwa.
nakuelewa Nasir unachoongea, nakuelewa unachokiongea Nasir, na uko sahihi kwamba gap ya michuano ya shirikisho na klabu bingwa ni tofauti.
kubwa mno. Ni tofauti.
Sasa umeona kwa mfano sisi hapa tunazungumza labda Simba kufika robo fainali imekuwa ni kama tabia, lakini humo ndani yake kuna robo fainali mbili za shirikisho, si ni
Ni ngumu ya.
Yeah.
sawa? Kuna robo fainali mbili za shirikisho. Ni vile tu tunashindwa, yani si tuna generalize hiyo michuano ya kimataifa tuna generalize tu, na ndio maana hata hapa tukisema kwamba Yanga amefika robo finali, amefika labda finali, tunazungumzia michuano ya shirikisho, lakini tunapoweka hoja mezani tunaitumia pia kama ni michuano ya moja wapo ya michuano ya nini, ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Tukitaka tuanze kuichambua sasa, ndo tutakaporudi kusema kwamba hajawahi kufika kwenye hatua ya michuano ya klabu bingwa sasa. Unaielewa? Hapo ndo tunaingia kwenye kudifferentiate. Sasa kwa hata yeye Simba ambaye tunamsifu kuingia kwenye hizo robo finali, hata yeye hajawahi kufluke hiyo, hata semi
Hajawahi.
Hajai.
tunazungumzia, umeelewa, ya hiyo shirikisho.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ndo maana najaribu kusema ninachomuelewa yeye kusema ile Yanga ni fluke ni kwa sababu wameshindwa kuirudia kwenye season zilizofuata.
Okay. Season though katika season iliyofuata baada ya kutoka pale, season iliyofuata Yanga aliishia wapi?
Lakini mind you, si ndio maana nakwambia mind you kwamba season iliyofuata
Robo finali ya Champions League.
Aliishia robo finali.
kwamba
Tena na hata alivyotolewa
Champions League lakini.
Na hata katika mazingira yake ya kutolewa ilikuwa ni kama mazingira fulani ya uonevu.
unaona.
Ilikuwa ni dhidi ya Mamelodi.
Na unajua mimi ninavyojua mimi fluke ni kwamba labda yani
haukuwa bora ila umetokea.
Imetokea tu.
bahati, yani kwamba wewe kwa mfano Simba anaenda kucheza labda na timu kama Ken Gold, alafu Ken ikamchapa Simba, yani hapo tunasema Ken wamefluke kwa ajili siku yoyote, yani zinaweza tena hapo zikapita hata mechi 10, unajua Ken asichukue ushindi, yani imetokea tu ile ni fluke.
Asichukue ushindi wote.
Lakini
Sasa what if kama Kenya alikuwa bora kwenye hiyo siku husika?
inawezekana akawa bora, tutasema kwamba amekuwa bora, lakini kuna mechi unashinda ni, yani, ni siku yani bahati imekuwa kwako kwamba wewe leo umefluke, kwamba umemkuta Simba naye sio hivyo na hivyo, yani tu imetokea, yani kuna siku ile unasema kwamba timu bora imepoteza mechi.